Hivi ni vipindi vya Unajimu wa Nyota. Vipindi hivi utavipata Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Ili uwe mwanachama wetu, tunakuomba usubscribe na kulike vipindi vyetu ili uwe wa kwanza kuvipata. Siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto za kutawadha. Ndoto za kutawadha. Mwenye kuota anatawaza au anatia uzu, basi ni ndoto nzuri, ni ishara ya kupata kwake amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameota ndoto hiyo. Na mwenye kuota kwamba ana janaba, basi ajulishwa kwamba ni mwenye kusafiri kutafuta haja zisizokamilika au analazimisha haja zake, yani yale mambo ambayo anayahitaji, kwa maana anatumia nguvu ili aweze kuyapata. Kuota unatawaza na ukaswali, unaondoshewa kero zako zote. Ukiota umetawadha na unaswali, yani utaondoshewa kero zako mpaka utamshukuru Allah, yani utaona mambo yako yanaenda vizuri mpaka utakaa chini utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufariji, au wewe mwenyewe utafarijika. Ukiota pia umetawadha na hujatimiza udhu wako, Ukiota umetawaza na hujatimiza udhu wako, basi mtu huyo anasubiri faraja na hajaipata na wala haitamfikia. Unaona hiyo? Na ukimwota tajiri anaswali bila ya udhu, basi ukiota tajiri anaswali bila ya udhu, basi yajulishwa anafanya biashara kwa mtaji usio halali. Anafanya biashara kwa mtaji haramu au mtaji usio halali. Na kama kiongozi akiota ndoto ya kuswali bila udhu, kiongozi yoyote akiota ndoto ya kuswali bila udhu, basi kiongozi huyo hawi pamoja na jeshi lake, na jeshi lake litamuasi, yani hatopata utulivu katika uongozi wake. Nisikilize kwa makini hapo. Kama kiongozi akiota ndoto ya kuswali bila udhu, basi kiongozi huyo hawi pamoja na jeshi lake, na jeshi lake litamuasi na hatopata utulivu katika uongozi wake. Ukiota ndoto ya adhana inaadhiniwa sokoni, ikiwa utaota ndoto ya adhana inaadhiniwa sokoni au katika eneo lolote la mkusanyiko wa watu tofauti na msikitini, jua eneo hilo atafariki mtu au atakufa mtu. Mahabusu akiota anaadhini na anaswali, yani mtu akiwa mahabusu yuko ndani huko lock up akaota anaadhini na anaswali, ni ishara kutoka kwake mahabusu, ni ishara kutoka kwake mahabusu. Na mtu yoyote asiye mahabusu au mwenye mtihani wowote akiota, akitokewa na ndoto anaadhini, ni ishara ya kwamba yeye ni mwenye kufanya mambo mema au jambo jema. Ikiwa mtu yoyote asiye mahabusu au mwenye mtihani wowote akiota ndoto hiyo kwamba anaadhini, ni ishara ya kwamba yeye ni mwenye kufanya mambo mema. Hizi ni ndoto za kusali na kutawadha. Kwa ufupi, tutaendeleza ndoto zingine. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Endelea kufuatilia mada zetu na vipindi vyetu. Pia tufuatilie TikTok. Naenda kwenye akaunti yetu ya TikTok, kaandike Mnajimu Kuluthumu, utakutana na mada zetu mbalimbali. Pia tuko TikTok, tunakuomba utufollow kwa wingi, like. Karibuni sana.